Tukisoma katika Petro wa kwanza mstari wa pili, Biblia inasema basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtumikia Mungu na tunafanya kazi ya Mungu, lakini mbaya zaidi kuna wale ambao ndani ya mioyo yao umejaa unafiki. Unafiki ni nini? Unafiki ni vile ambavyo unamzungumzia mtu habari mbaya kwa kuzungukia kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni afadhali ukamfuata mtu ukanyooka, ukamweleza yeye kama yeye binafsi, kisha mkayamaliza pamoja. Lakini ukienda kuzungumza habari za mtu mwingine kwa mtu mwingine, inakuwa sio jambo zuri. Alafu ukizingatia tumeokoka na sote tuna safari ya kuelekea mbinguni. Kwa hiyo unafiki ni kitu ambacho hakifai, na ndio maana tunaambiwa acheni unafiki, sio mzuri. Tupo katika safari ya kuelekea mbinguni, kwa hiyo lazima tupendane. Na maneno mabaya kumsemea mwenzio sio jambo zuri. Lakini ukiwa unazungumzia mambo mabaya kwa mtu mwenzako kisa unafanya vizuri kwenye nafasi yako, sio vizuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya Mungu haifanywi kwa manunguniko. Kazi ya Mungu inafanywa kwa moyo wa kupenda. Kama unapenda hautaweza kunungunika, kwa sababu ni moja kati ya sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata inapofika hatua unabarikiwa, sio kwamba anabarikiwa mwingine, unabarikiwa wewe. Lakini ukimsemea mwenzako vibaya, ukamzungumzia vibaya, ukamsema kwa watu wengine, sio kitu kizuri. Walokole ambao tumeokoka, tunampenda Mungu, tuache unafiki. Tumeamua kumchagua Yesu kwa Bwana na Mwokozi wetu. Yesu atufundishi tuwe wanafiki, na mbinguni hawaingii wanafiki. Mbinguni hawaingii wale watu waovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa mnafiki, wewe ni muovu. Mbingu sahau kuipata. Na ukilijua neno hauwezi kuwa mnafiki. Wale wanafiki wote ni wale ambao hawalijui neno la Mungu, wale wanaojisifia kwamba wanafanya vizuri kuliko wengine, hawalijui neno la Mungu. Ukilijua neno la Mungu hautaweza kujisifia, utamwachia Mungu mwenyewe ndiye akusifie. Bwana Yesu asifiwe sana.